Baba yetu na Mungu wetu, asante Bwana kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo umetupa. Ni siku ya kipekee Bwana, ni siku ambayo umetupa kama zawadi kwa watoto wako e Bwana. Hakika Mungu, hatukujua kwamba hata siku ya leo Bwana kama tungeliona. Kila kilicho mbele yetu Bwana ni wewe umetupa kwa neema. Hatukustahili Bwana. Tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya asubuhi tena. Asante kwa ajili ya wakati mzuri wa neno. Mtumishi wako Bwana na mjoli wako, nimesimama tena Bwana katika mimbari hii e Mungu, nikiomba msaada na neema kutoka juu. Nisaidie Bwana kunena na kuyaleta yale tu ambayo Mungu umenipa kwa asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu naliweka kanisa lako mikononi mwako. Weza wako na mamlaka yako Bwana ukatufunike sasa. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu na neema, Baba nimeomba nikishukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante Yesu. Tuko na somo zuri la baraka la utumishi katika nyumba ya Bwana. Hilo ndilo somo ambalo tumekuwa nalo kwa muda na kitambo kirefu sasa. Kwa nini? Kwa sababu somo hili limegawanyika katika sehemu kuu tatu, ambao tumeangalia utumishi wetu kwa Mungu, utumishi wetu kwa kanisa, na sasa tupo katika utumishi wetu kwa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko katika sehemu ile ya huduma kwa ulimwengu. Na katika huduma kwa ulimwengu, Baba alishakuwa ameshafundisha maana ya kufikia ulimwengu, tulishaona. Lakini pia tupo kwenye sababu za kufikia ulimwengu. Tupo katika sababu za kufikia ulimwengu, na katika sababu za kufikia ulimwengu tumeshaziona sababu zifuatazo. Kwa nini kufikia ulimwengu? Ni kwa sababu ni agizo kuu, hilo tumeshaona. Lakini tumeshaona sehemu ya pili ndilo dhumuni kuu la kuja kwa Yesu. Ndilo dhumuni kuu la kuja kwa Yesu tumeshaona. Lakini tumeshaona kwa nini au kufikia ulimwengu iko sababu gani? Tulishaona siku ya jana wanadamu wamepotea na hawajui kwamba wamepotea. Kwa nini? Tulishaona wenyewe ni vipofu, wamekufa kiroho, ni watumwa na wahitaji, wanahitaji kununuliwa na Bwana, ni watumwa wa shetani. Kwa hiyo tumeshaona hapo mambo mengi, na kwenye eneo la watumwa na wanahitaji kununuliwa na Bwana tulishaona kivipi. Mchungaji baba ametufundisha siku ya jana, kama sio jana majuzi, kwamba ni watumwa wa shetani, na fahamu zao zimefungwa, wanamilikiwa na kuongozwa na shetani. Tulishaona ni watumwa, hawawezi kujikomboa wenyewe. Tulishaona ni Yesu alilipa gharama na kutuweka huru. Tumeshaona Yesu Kristo alitoa uhai wake kwa ajili ya wenye dhambi. Tumeshaona hapo. Kwa hiyo kwa kanisa wajibu wetu ni nini? Tumeshajifunza wajibu wa kanisa ni kukamilisha kazi hiyo ya ukombozi iliyofanywa pale msalabani. Kwa hiyo hayo yote tumesha yaona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu zile za kufikia ulimwengu, mchungaji na baba yetu alishafundisha zile tatu ambazo hapa nimezisema. Kwa hiyo mimi hapa niko hapa kuendelea kwenye ile sababu ya nne. Bwana Yesu asifiwe. Nipo kuendelea kwenye ile sababu ya nne, tukijibu swali hili la sababu za kufikia ulimwengu. Kwa nini tufikie ulimwengu? Kumbuka tunaangalia huduma kwa ulimwengu. Sisi kama watu wa Mungu tuliokoka tunayo kazi kubwa ya kufanya eneo hili la huduma kwa ulimwengu, na sababu hizo tatu tulishaziona. Sasa twende tukaione sababu ya nne. Kwa nini? Kuna sababu gani ya sisi kufikia ulimwengu? Sababu ya nne ambayo ndiyo nakuletea siku ya leo, kanisa limebeba majibu ya matatizo ya ulimwengu. Hiyo ndiyo sababu ya nne. Sababu ya nne ya sisi kufikia ulimwengu ni kwa sababu kanisa limebeba majibu kwa ulimwengu. Jamani, amina. Majibu yote kwa ulimwengu yamebebwa na kanisa. Unajua dunia inahangaika, dunia inayumbayumba, dunia inawayawaya. Kwa nini? Imebeba mzigo mkubwa. Na mzigo mkubwa ambao dunia imebeba, namba moja sio tatizo la pesa, ni tatizo la dhambi. Tatizo la dhambi ndilo dunia imebeba. Sasa kanisa ndilo ambalo limebeba majibu kwa ulimwengu.
Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu namba moja, mzigo mkubwa ambao umeelemea na umebebwa na ulimwengu ni dhambi. Dhambi ndiyo iliyobebwa na ulimwengu. Matatizo makubwa sana yanayotokea katika ulimwengu, chanzo chake ni dhambi. Na kwa sababu chanzo chake ni dhambi, Mungu ameliacha kanisa duniani ili kutoa majibu, ili kuleta majibu kwa ulimwengu. Kwa hiyo sababu mojawapo ya kwa nini tuufikie ulimwengu, kwa nini tuende kwa ulimwengu, ni kwa sababu kanisa limebeba majibu na matatizo yote unayoyaona kwa ulimwengu. Kanisa ndilo lililopewa nafasi ya kujibia ama kupeleka majibu kwa ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kanisa limebeba majibu na matatizo ya ulimwengu, matatizo yote unayoyaona ulimwenguni. Na kwa taarifa yako ni hivi, tunasema hivi kwamba kama kanisa halitabeba mzigo mkubwa sana kwa ajili ya ulimwengu, basi ulimwengu utaharibika mara mia unavyouona. Yaani kama kanisa hatutatambua kwamba sisi ndiyo tuliobeba majibu yote na matatizo yote kwa ajili ya ulimwengu, basi ulimwengu unavyouona hapa utaharibika mara mia ya hivi unavyouona. Lakini tukijua kwamba sisi tunayo haki na nafasi ya kufikia ulimwengu, ya kufikia ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama kanisa tumebeba majibu, tumebeba majibu ya matatizo ya ulimwengu, basi itakuwa ni rahisi sana kufikia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hapa kwamba tusipofanya huduma ya kufikia ulimwengu, tunawanyima majibu yao, tunawanyima watu majibu yao, tunaunyima ulimwengu majibu yao ambayo Yesu ameweka ndani yetu. Majibu hayo ni zaidi ya pesa, majibu hayo ni zaidi ya elimu, majibu hayo ni zaidi ya cheo. Yaani kama tusipofanya huduma ya kufikia ulimwengu, ujue na uwe na uhakika kwamba tunainyima dunia majibu ambayo Yesu ameweka ndani yetu. Unajua Yesu ameachilia majibu ya ulimwengu ndani ya kanisa, ndani yako wewe mama, ndani yako wewe kaka, ndani yako wewe baba, ndani yako wewe ndugu yangu, rafiki yangu. Mungu ameweka majibu ndani yako. Na kama hutajua kama Mungu ameweka majibu ndani yako, utakuwa unaunyima ulimwengu kile ambacho walikistahili kukipata, kile ambacho walikistahili kukipata. Kipi hicho ambacho nimesema ni zaidi ya elimu, ni zaidi ya cheo, ni zaidi ya pesa? Wewe unawanyima kitu gani ambacho unawanyima? Unawanyima moja, kwenda kuambia kwamba jamani, ndugu zangu, ninyi mmepotea, dhambi zitawaangamiza, dhambi zitawapeleka wapi? Hicho utakapokwenda kuwaambia wale watu walioko ulimwenguni, walioko katika mataifa mbalimbali, utakapokwenda kuwaambia mambo hayo, utakuwa unafanya na utakuwa unatambua kwamba Mungu ameweka majibu ndani ya moyo wangu ambayo natakiwa niende nikawaambie. Kwa hiyo nimesema hapa kwamba usipofanya huduma ya kufikia ulimwengu, unawanyima watu majibu yao ambayo Yesu ameyaweka ndani yako. Majibu hayo ni zaidi ya pesa wapendwa. Majibu hayo ni zaidi ya elimu wapendwa. Majibu hayo ni zaidi ya cheo. Unawanyima usipofanya hii huduma ya kufikia ulimwengu, unawanyima kabisa. Na mimi na wewe tuna majibu mengi, si ndio eh? Si ndio wapendwa eh? Si ndio wapendwa eh? Tuna majibu. Mungu ametupa majibu, na ndio maana tukiuendea na kufikia ulimwengu, watu wanafunguliwa, watu wanaokoka, watu wanajua kwamba nimepotea, watu wanajua vitu vingi. Watu jamani, elimu wanasoma, watu wana vyeo, watu wana pesa. Hilo sio jibu la ulimwengu, sio jibu la dunia. Yesu ameachilia majibu ndani yetu. Yesu ameweka vitu vya tofauti ndani yetu. Kama tutauendea ulimwengu, itakuwa ni nafasi nzuri sana ya sisi kuusaidia ulimwengu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo kile sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14. Sikiliza maneno haya ambayo kuonyesha kwamba sisi tumebeba kama kanisa majibu ya matatizo ya ulimwengu. Yesu akawaambia maneno haya, analiambia kanisa leo asubuhi ya leo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 13 na wa 14. Yesu akasema maneno haya ya ajabu sana ambayo nataka tuyaangalie pia asubuhi ya leo kabla hatujaendelea na neno lingine.
Mstari ule wa 13 anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Jamani, amina. Ninyi ni nini jamani? Ni chumvi ya dunia. Anasema hivi, lakini chumvi ikiwa imeharibika, wewe ukiwa umeharibika, ni chumvi ni wewe sasa. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo ya waangaza wote waliomo nyumbani. Haya ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe. Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Mimi kumbe niliyesimama hapa ni chumvi ya ulimwengu. Kwa nini anasema chumvi ya ulimwengu? Chumvi ya ulimwengu. Anataka kusema kwamba ninyi, sisi, Mtanzania mwenzangu, rafiki yangu, mwana imani mwenzangu wa mahali hapa, Yesu leo anasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Jamani, amina. Anasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Anasema wewe ni chumvi ya ulimwengu. Katika ulimwengu Yesu anavyotazama sisi ni chumvi. Sasa kama sisi ni chumvi, tunachua. Tunachua. Mimi nachua, wewe mama unachua, mwanamume mwenzangu unachua, kwamba chumvi hutoa ladha. Si ndio wapendwa? Msemage amina basi. Si ndio wapendwa? Chumvi inatoa ladha. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe umebeba majibu. Chumvi ndiyo jibu kwenye mboga. Ni watu wachache sana ambao wanakula mboga zina chumvi duniani, ni wachache. Kwa nini unafikiri? Ni kwa sababu chumvi inatoa ladha. Wewe kama mwamini, wewe kama mtu uliyeokoka, uelewe kabisa kwamba Yesu anasema ninyi ndinyi chumvi ya ulimwengu. Maanake chumvi hutoa ladha mahali ambapo hapana ladha. Chumvi hii jamani, pasipo, anasema hivyo, pasipo sisi dunia haina ladha. Unajua pasipo kanisa dunia haina ladha. Haina ladha. Unajua kustahimili kwa dunia unakokuona ni kwa sababu kanisa lipo. Na ndio maana kwa taarifa yako, kanisa litakapoondoshwa duniani, kutakuwa na mateso na matatizo na shida kuliko hizi unazoziona. Fikiria kwa sasa hivi kanisa lipo, lakini angalia shida tunazopitia, angalia mateso kwa ulimwengu, angalia matatizo yanayoipata dunia, angalia watu wanavyohangaika, na kanisa lipo duniani. Japokuwa kanisa ni ladha, kanisa linaleta ladha katika jamii. Kanisa ni chumvi. Anasema hapa Yesu, ninyi ni chumvi, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Anarudia tena anasema ninyi sio chumvi tu, ni nuru ya ulimwengu. Jamani, amina. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ni chumvi. Chumvi tunachua. Unachua wakati mwingine unatafakari, kwa nini Yesu akatumia chumvi? Chumvi angeweza kutumia sukari, maana hata sukari huleta ladha. Lakini akaenda mbali zaidi akasema chumvi. Anaonyesha chumvi ilivyo ya muhimu katika jamii. Analionyesha kanisa lilivyo la muhimu katika jamii. Chumvi ni ya muhimu. Jamani, amina eh? Chumvi ni ya muhimu. Chumvi inaleta ladha katika chakula. Chumvi inaleta ladha. Chumvi kazi yake ni kuhifadhi na kuzuia vitu visiharibike, si ndio? Tunapotaka vitu visiharibike, wakati mwingine tunatumia chumvi. Tunatupia chumvi. Umetenga mboga yako pale ya nyama, sasa lete chumvi, unaweka chumvi pwa. Kwa sababu gani? Hutaki kuiunga leo, utaiunga kesho mboga yako. Chumvi inazuia vitu visiharibike. Wewe ni chumvi, unaweza kuzuia mambo yasiharibike katikati ya ulimwengu tunaouendea. Kanisa lipo ili kuzuia vitu visiharibike, ili kuhifadhi vitu visiharibike. Chumvi imetumika maeneo mengi ili kuhifadhi, ili kuzuia vitu mbalimbali visiharibike. Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Jamani, amina eh? Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Rafiki yangu, wewe ni chumvi. Wewe ni chumvi. Na ndio maana point inasema kumbe kanisa lipo hapa ili kubeba matatizo ya ulimwengu. Matatizo ya ulimwengu yanabebwa na wewe.
Wewe ndiye uliyepewa majibu ndani ya moyo wako. Watu walioko ulimwenguni hawana majibu. Hata kama unamuona baba na mama yako hawajaokoka, rafiki yangu, nataka nikwambie hawana majibu katikati ya maisha yao. Hata kama unaona ni wakubwa wa umri, hata kama unaona wamekuzaa, hata kama unamuona kaka yako ni mkubwa, wewe ni mdogo, nataka nikuambie ya kwamba maadamu umeokoka, unaye Yesu na wewe unaitwa kanisa la Bwana, wewe ndiye mwenye majibu. Haleluya, haleluya! Wewe ndiye mwenye majibu. Kanisa tumebeba majibu katikati ya matatizo ya ulimwengu. Matatizo yote unayoyaona ulimwenguni, kama kanisa likachukua nafasi, kama kanisa likakaa vizuri, yote unayoyaona ulimwenguni, nataka nikwambie hayatatokea. Amina eh? Amina eh? Kanisa ndio tumepewa nafasi kubwa sana na dunia na Mungu wetu aliye juu mbinguni, kwamba bakini ulimwenguni, kwa sababu majibu yote kutoka kwangu nayaweka ndani yenu. Nikishayaweka ndani yenu, mtakwenda katika ulimwengu, mtakwenda katika dunia, dunia itawasikiliza. Na ndio maana mahali popote ambapo kanisa lipo, umesikia eh? Ngoja nikwambie, hata hii Tanzania, angalia maeneo ambayo makanisa yamezagaa, makanisa hatari ya kiuchumi upanda, si unaelewa eh? Jamani, amina eh? Mahali popote ambapo makanisa yapo, ambapo kanisa limepenya, hata ukienda kule kijijini kwako, kama kuna miaka ambao ukilinganisha hakukuwa na kanisa na leo kanisa limeingia kule kijijini kwako, unaona hata hali ya uchumi ya watu, unaona hata hali halisi ya jamii, unaona watu wanavyokuwa wanaendesha maisha yao. Lakini maeneo yote hata Tanzania ambao kanisa halijafika, wanaishi maisha magumu, wanaishi hali ngumu, hali ya kimaisha ni ngumu, hali ya kiuchumi ni ngumu. Lakini maeneo yote ambayo kanisa limefika, oh, maeneo hayo hubadilika kabisa. Na ndio maana kanisa sio la kulichezea wapendwa, maana limebeba mzigo mkubwa sana na majibu kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo hapa nimesema chumvi kazi yake ni kuhifadhi na kuzuia vitu visiharibike. Sisi kama kanisa, ili ulimwengu upone, sisi tumebeba majibu katika uharibifu. Amina. Ili kanisa lipone, ili ulimwengu upone, ili watu wapone, ili dunia ipone, sisi, mimi, wewe umebeba majibu ili dunia na ulimwengu upone. Mimi ndiye nimebeba majibu. Mimi nimebeba majibu ndani ya familia yangu. Wewe umebeba majibu ndani ya jamii yako isiyookoka. Hakuna watu duniani ambao wote jamii yao wameokoka. Wapo? Hapana. Hapana. Hakuna ukoo ambao wote wenyewe wameokoka. Haupo. Haupo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe sasa uliyeokoka ndiye unayebeba majibu ya ukoo wako. Jamani, amina eh? Wapendwa, amina eh? Hakuna watu ambao wote wameokoka. Kama yupo anasema sisi wote ukoo wa kina Fungo si wote tumeokoka, hebu nyosha mkono. Haiwezekani. Haiwezekani. Hata sisi kina Mwabulambo sio wote tumeokoka. No, haiwezekani. Wameokoka baadhi, wengine hawajaokoka, wengine wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo haiwezekani. Sasa sisi ambao tumeokoka na kumpa Yesu maisha, sikiliza, ndio tumebeba majibu katika uharibifu wao, ndio tumebeba majibu katika maisha yao, ndio tumebeba majibu katika maisha yao na mambo yao wanayoendelea nao. Kwa hiyo nakutia moyo asubuhi ya leo kwamba wewe kama kanisa la Mungu unayo kazi kubwa sana ya kusimama kwa ajili ya ulimwengu. Unapowafikia ulimwengu, ujue ya kwamba mimi ndiye niliyebeba majibu. Amina, watakatifu wa Bwana. Amina, watakatifu wa Bwana. Pia chumvi kazi yake ni kufanyeje? Ni kuponya. Unajua chumvi pia inatumika kama dawa. Chumvi ni dawa, inatumika pia kama kuponya, kiponyeo kinatumika kama dawa. Maeneo mengine chumvi ni dawa kabisa, ni dawa. Unapoumwa tumbo, wakati mimi nikaumwa tumbo, nikaambiwa chukua maji, chukua na kijiko cha kile kijiko kidogo, chukua yale maji, chukua kachumvi, weka kwenye maji, koroga koroga koroga, chukua na katangawizi weka, sijui chukua na kanini weka, alafu kunywa. Alafu kisha maliza kunywa, utachukua dakika ngapi? 5 10, utajikuta tayari kuna sehemu utaenda. Kwa nini? Kwa sababu chumvi ni dawa. Chumvi ni dawa. Chumvi ni dawa. Jamani, amina eh? Wewe ni dawa.
Wewe ni dawa, ni tiba ya ulimwengu. Mtu yeyote aliyeokoka akajijua, akasimama kwenye nafasi yake, nataka nikwambie yeye mara moja hugeuka kuwa dawa. Anageuka kuwa dawa ya ulimwengu. Wewe ni dawa. Wewe ni dawa ya ulimwengu. Maana yake nini hapa nimesema hivi? Uwepo wetu ni lazima uwe dawa juu ya matatizo ya ulimwengu. Yaani tunapokuwepo lazima tuwe dawa. Tulete suluhisho mahali ambapo hapana suluhisho. Tulete suluhisho mahali ambapo pana migongano, mahali ambapo hawawezi kwenda vizuri. Sisi tukiwepo, suluhisho liwepo. Nipo kazini, waseme kwamba samahani mchungaji, katika hoja hii unasemaje? Waseme hivyo. Nipo pale kazini, wanapobishana, wanapobishana, wanapobishana juu ya ulimwengu huu na dunia hii, nikiwepo pale niseme hapana, inawezekana. Ni kwa sababu watu hamumtaki Yesu. Lakini kwa Yesu sisi tunaamini inawezekana. Huko maeneo yote ya biashara wanaposema mambo ni magumu, Mama Samia hatumwelewi, unasema hapana. Jamani, tunamwelewa. Ni kwa sababu watu wengi wamefanya. Yaani wewe unatakiwa kutoa dira mahali popote ulipo. Amina. Amina. Kwa nini? Wewe ni dawa. Wewe ni chumvi, unaleta tiba mahali ambapo pameharibika, mahali ambapo pana ugonjwa. Wewe ukifika pale tiba inaonekana. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Mahali ambapo wanasema kwamba sasa hivi kuishi maisha marefu ni kazi, unasema hapana. Mungu anasema tukimcha Bwana atatuongezea siku za kuishi. Unaona, unatoa jibu, sio naona unasema kwamba kwa kweli haiwezekani kufika 70 sasa hivi kazi. Unaona, usiingie huko, maanake wewe unajibu. Unajibu. Wanaposema hivyo unasema hapana. Mungu amesema mimi ni nuru ya ulimwengu, siwezi kuondoka sasa hivi, lazima nimulikie kwanza. Mimi ni chumvi, lazima niwe dawa kwanza katikati ya watu waliokata tamaa. Kwa hiyo lazima sisi kama kanisa tunataka kweli kufikia ulimwengu, lazima tujue nafasi yetu. Amina, eh? Lazima mimi nijue nafasi yangu ipi. Wapendwa, kanisa lina nafasi kubwa. Sisi ndio tumebeba matatizo yote ya ulimwengu. Sisi ndio tumebeba mateso yote ya ulimwengu. Kama ulimwengu unapitia mateso makubwa na matatizo makubwa, it is because of the church, ni kwa sababu ya kanisa. Kanisa tukiamka, tukashika mwenge wa kufikia ulimwengu, tukawaambia watu habari ya Mungu, wabadilishe mwenendo wao, wafanye U-turn katika maisha yao. Nataka nikwambie dunia hii itakuwa ni maeneo salama ya kuishi kwa mwanadamu awaye yote. Amina, watakatifu wa Bwana. Ngoja tuangalie mambo haya. Nilitamani sana nisome, ngoja kwa sababu naendelea, ngoja tu nisiache kusema hiki kabla hatujafika pale. Nataka nitoe huu mfano mwingine wa mtu mmoja anaitwa Elisha. Yeye ambaye alitambua kwamba yeye ni chumvi na ni nuru katika ulimwengu. Aliitambua nafasi yake. Anaitwa Elisha. Anaitwa Elisha nabii wa Bwana. Tunasoma katika Wafalme sura ya 7, Wafalme wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitaenda wa 3 na kuendelea. Hapa tunataka tuone mfano huu wa Elisha anatoa majibu kwa tatizo kubwa lilokuwa ndani ya mji wa Samaria. Ni tatizo gani hilo? Tatizo la njaa. Lakini yeye alisimama akatoa jibu la tatizo la njaa iliyoikumba mji wa Samaria. Huyu alijua nafasi yake kama mtumishi wa Bwana na ni kielelezo cha kanisa. Kitabu cha Wafalme wa Pili kwa haraka sana. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza. Umsikie Elisha nabii wa Bwana. Umsikie Elisha nabii wa Bwana. Umsikie Elisha nabii wa Bwana. Yeye alijua kabisa kwamba mimi kumbe ninaweza kuleta majibu. Sema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii Kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa amekitegemea, ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu. Anamjibu nani? Anamjibu Elisha. Msikilize huyu akida, msikilize huyu askari huyu. Baada ya hayo maneno ambayo Elisha ameyasema kuhusiana na siku ya kesho, panapo majira fulani unga mzuri utauzwa. Angalia maneno ya huyu mtu, anasema hivi. Akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia wewe utaliona kwa macho yako, lakini utakula. Utaona kwa macho yako, yani jambo hili likitendeka, lakini utakula. Hayo ni maneno kutoka kwenye kinywa cha Elisha. Sasa napenda kukuletea hizi habari kwenye mstari wa 3. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini mna njaa, basi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema leo. Si mema leo, ni siku ya habari njema. Sema leo ni siku ya habari njema. Hawa wanani? Wakoma wameshakula, wameshiba, Washami hawapo, wamekimbia. Lakini nini kilichotokea? Ni kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Elisha, nabii wa Bwana, ambaye yeye alisimama akasema, jamani, yeye panapo majira kesho, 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 kesho kuna unga utauzwa kwa shekeli fulani, wa shairi fulani utauzwa. Maanake huyu Elisha nabii alitambua nafasi yake kama mtu wa Mungu. Hapa nimesema Elisha anatoa majibu kwa tatizo kubwa lililokuwepo wakati ule. Hili ni tatizo la njaa. Alipotoa jibu akawasababisha wale wakoma wakaanza kutembea na vigutu vyao ka, ka, ka. Vile vigutu Mungu akashuka akavipa nguvu ta. Alipovipa nguvu kila wakifanya hivi ta. Washami kule wanasema kwamba tumekufa. Tumekufa leo. Unajua Mungu ni wa ajabu wapendwa. Amina, eh? Mungu ni wa ajabu sana. Yaani kama tutajua nafasi yetu kama waamini, kama watu tuliokoka, Mungu atafanya mambo makubwa sana. Angalia jambo hili. Elisha alijua. Elisha aliposimama, hao Washami, amini hao wakoma kweli wakaondoka pale, kweli wakaenda kule kwa Washami, kweli hawakufa, kweli wakapata chakula, kweli wakasema leo sio siku ya kukaa kimya. Sio siku ya kukaa kimya. Sisi ni sehemu ya kanisa. Leo ni siku ya habari njema. Tuwaite na wenzetu popote walipo waje wayaone matendo haya. Kama ni chakula na wenyewe watapata. Jamani, amina. Na ndio maana mstari ule wa 9 unasema maneno haya mazuri sana, na upenda sana maneno haya mazuri sana. Mstari ule wa 9, ndipo akaambiana mambo haya tuyafanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, nasi tunanyamaza tukingoja hata tutakapopambazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Usingoje mpaka kukapambazuka, nenda kawaambie watu. Amina.
Ndivyo walivyosema. Hatuwezi kungoja. Mambo haya ni mambo mema. Bwana amekutendea, kwa nini ungoje? Kwa nini ungoje mpaka kupambazuke? Nenda kawaambie watu habari njema. Nenda kawaambie watu habari njema, yale ambayo Bwana amekutendea. Uwe kama hawa wakoma wakasema hapana, yatupasa tusisubiri kupambazuka. Lazima twende tukawaambie watu katika nyumba ya mfalme kwamba Bwana amekwisha tenda tayari, kwamba Bwana amekwisha fanya tayari. Sasa kesho nitaanzia hapo. Taanzia hapo kwamba Samaria alipata njaa kuu. Isingekuwa mtu wa Mungu Elisha wangekufa na njaa. Wewe umebeba majibu ya matatizo ya ulimwengu. Elisha alijua nimebeba matatizo ya ulimwengu. Elisha alijua nafasi yake, akasababisha wakoma. Wakoma wakaondoka, wakaenda katika lango la Samaria. Kweli wakakuta chakula, Washami wamekimbia. Hawakuishia hapo wakoma, pamoja na ukoma wao bado walitangaza habari njema. Wakasema hakutapambazuka kwa haya Bwana ambaye ametutendea, tunakwenda kuwaita na wenzetu, tunakwenda kuwaita na wenzetu. Mbona wewe umeponywa? Mbona wewe umetendea mema? Umefanyiwa na Bwana mema. Hebu naomba uinuke mahali pale ulipo. Inuka kawaambie watu habari njema. Simama juu. Sounds of Hope, karibuni.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote
Vinakutukuza,
ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza,
ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, Ni wewe Mesia.
Haleluya.
Viumbe
vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Makofi mengi. Nataka tukatoe sadaka kabisa. Wewe ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Kimbilio letu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Msaada
ni wewe,
wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, wewe Bwana,
ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana.
ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Unaweza ukawa unakuja kama unahitaji msaada wa maombi. Wakati tunaendelea kuimba, njoo kama unahitaji msaada wa maombi. Kama unahitaji msaada wa maombi, unaweza ukawa unakuja katika madhabahu na kukaribisha katika madhabahu kama unahitaji msaada wa maombi, na kukaribisha katika madhabahu kama unahitaji msaada wa maombi. Unasema nahitaji msaada wa maombi, nahitaji maombi, nahitaji kuunganisha nguvu zangu na nguvu za madhabahu ili Bwana atende. Na kukaribisha sasa wakati huu asubuhi. Kama unahitaji msaada wa maombi, tuombe pamoja na wewe. Bwana aendelee kufanya, Bwana aendelee kukuinua, Bwana aendelee kukupigania, Bwana aendelee kuwa pamoja na wewe. Njoo katika madhabahu ya Bwana kama unahitaji msaada. Usikae na mzigo wowote katikati ya maisha yako. Usikae na jambo lolote ambalo linausukasuka moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, namleta dada huyu e Bwana mikononi mwako Yesu. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Wewe ni Mungu unayejua maisha yake. Wewe ni Mungu unayejua mahitaji yake. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba mtenda wa miujiza utende mambo ya ajabu katikati ya dada yangu Lilian e Bwana. Tendee maajabu Lilian Bwana, tendee maajabu e Bwana mabwana. Uiponye familia yake, uponye maisha yake, uponye Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako na nguvu zako Bwana, katika jina la Yesu. Tenda muujiza Bwana, fanya Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo, ukatende Bwana, ukatende katikati ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Bwana wewe ni mtenda wa miujiza. Bwana wewe ni mtenda wa miujiza. Bwana wewe ni mtenda wa miujiza. Katende Bwana mabwana, katende Bwana mabwana, katende Bwana mabwana, katende Bwana mabwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, umekuwa pamoja nasi katika ibada ya siku ya leo, ukitufundisha utumishi katika nyumba yako na kwa habari ya kuhudumia ulimwengu, kwamba sisi ndiyo chumvi, kwa maana jibu la ulimwengu. Naomba Bwana mafundisho haya yakatusaidie kujitambua sisi ni kina nani tunaposimama katikati ya ulimwengu. Baba, lisaidie kanisa lako. Baba, tusaidie sisi sote ambaye Baba tumesikia ujumbe huu, pamoja na sisi tuliopo mahali hapa na hao wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, wanaotufuatilia katika YouTube, wanaotufuatilia katika Facebook, Instagram na maeneo mengine. Tunaomba Mungu wa majeshi, Bwana ukapate kuwatokea na sisi sote ukatutokee, ili ukazidi kutufundisha vitu hivi, ili tujitambue sisi ni kina nani na tunapaswa kusimama namna gani.
Ndipo namsogeza kila mmoja wetu aliyefika katika ibada hii. Watu wako wanapoondoka mahali hapa, naomba watie nguvu, naomba wawezeshe, naomba wasaidie Bwana, tukapate kuwa kitu cha tofauti. Kila aliyeingia mahali hapa anapotoka kaondoke akiwa mtu wa tofauti, na siku ya leo ikawa ni ya tofauti, ikawa ni siku ya baraka katika kila atakachoshika na kukifanya kwa mikono yake. Ni katika jina la Yesu Kristo tunapohitimisha ibada hii, namsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako sasa. Ni katika jina la Yesu Baba tumekuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Asante, asante.